Leo nataka nikwambie kwamba imani bila vitendo imekufa, lakini pia mapenzi bila vitendo ni utapeli. Inawezekana unaposikia sauti hii au kauli hii ikuletee maswali mengi kichwani mwako. Hivi Johannes, una maana gani unapozungumza hicho kitu? Lakini leo nataka nikutoe wasiwasi kwamba maisha yote ya mapenzi unayoyapitia kama hayana vitendo, hayo ni changaramacho. Inawezekana umepewa ahadi nyingi, umeambiwa mambo mengi, umepewa maneno matamu, na muda mwingine umepewa uhakika kwamba siku fulani mambo yataenda sawa, lakini ahadi zimekuwa hazitimii hata siku moja. Unajaribu kuongea na mpenzi wako, unamlazimisha, unambembeleza, au unaongea na ex wako, lakini bado changamoto ya kutokuwa tayari kusikiliza imekuwa ni kubwa kuliko ule uwezo wa kusikiliza. Imefikia level visingizio vimekuwa vingi. Oh, mara mimi kwa sasa siko sawa. Oh, hali ya kiafya haiko sawa, nyumbani hawako sawa, mimi niko busy sana. Kwa hiyo visingizio vimekuwa ndo kanuni pekee ya maisha ya mpenzi wako au ex wako. Mazingira ya hivyo, nataka nikwambie kwamba unachezewa mchezo wa kuigizwa. Usipokuwa makini, utapoteza nguvu yako, pesa yako, muda wako, hatima ya maisha yako kwa sababu ya mtu ambaye yeye bado kuna kitu anakitafuta kwenye maisha, ila anakutumia wewe kama daraja la kuja kupokea kitu chake anachokihitaji kwenye maisha. Ndio maana nataka nikwambie kwamba lazima ifikie level kwenye maisha yako, usiwe daraja la kuwa unawavusha watu kupata wake au waume. Usiwe ni chombo cha kustarehesha muda wa mtu, au usiwe ni kitu cha kustarehesha maisha ya mtu ili umsaidie kupita kwenye kipindi fulani cha ujana ili aje kupata mke sahihi au mume sahihi. Usipocheza vizuri kwenye maisha yako ya mahusiano, unaweza kila siku uwe unatumika kama daraja la kuvukia, chombo cha starehe, mahali pa kuenjoia kabla ya mtu kuja kufika kwenye hatima ya maisha yake. Nataka nikwambie hivi kwamba kwenye maisha yako leo, nataka anza kutambua thamani yako. Je, thamani yako ni kuchezewa? Thamani yako ni kutumika? Thamani yako ni kupotezewa muda? Thamani yako ni kuchezewa akili, mwili, nafsi na hisia zako. Ifikie level kwamba kitu chochote huwezi ukakilazimisha kuja kwenye maisha yako, ila unachotakiwa ni kutengeneza mazingira mazuri, uvutie kila kitu na kitu sahihi humo humo kitakuja kipatikane. Maisha yako usipende kujiachia sana kwa kila mtu. Maisha yako usijiachie sana kwa mtu unayempenda. Yule yule unayempenda yeye hakupendi, ila yeye usiyempenda yeye anakupenda. Kile kitu unachokipenda kwenye maisha, kile kitu huwa hakikupendi hata kidogo. Na kama unatafuta kuoa au kuolewa kwa kanuni kwamba napenda kitu fulani, basi nataka nikwambie kwamba unapoteza muda wako. Maisha ya mapenzi hayaendeshwi na hisia na mapenzi yako, upendo wako juu ya mtu, ile yanaendeshwa na muda sahihi, wakati sahihi, kwa mtu sahihi ambaye ana utayari wa kufanya jambo linaloendana na maono yako, ndoto zako, matarajio yako na mipango yako. Una mipango gani kwenye maisha? Una malengo gani kwenye maisha? Unataka uolewe lini? Unataka uoe lini? Je, utamvumilia yule mtu unayempenda na wakati yeye bado hajawa tayari kuoa au kuolewa? Je, utamvumilia mpaka lini? Uko tayari kusubiri miaka 5? Uko tayari kusubiri miaka 10? Uko tayari kusubiri miaka 20? Na wakati wewe mwaka huu, siku ya leo au mwezi huu unataka kuolewa au unataka kuoa? Ifikie level tusijikomiti kwenye vitu wetu kwa sababu tunavipenda, ila tujikomiti kwenye vitu kwa sababu vinaendana na maono yetu, vinaendana na malengo yetu, vinaendana na matarajio yetu, vinaendana na kile kitu tunachokihitaji kwa muda fulani au muda sahihi. Maisha yako ukiendeshwa na hisia za kimapenzi, oh, nampenda bana, oh, nimetoka naye mbali bana, oh, nilishamtambulisha bana, oh, nimejenga historia naye bwana, lakini je, yuko tayari? Je, matarajio yake yanaendana na wewe? Je, anahitaji kama wewe unavyohitaji? Anawekeza kama wewe unavyowekeza?
Usipokuwa makini ukayajibu hayo maswali ukaona kweli umepatia, ni kweli anaendana na wewe. Ukiona anaendana na wewe, hapo utaoana naye. Lakini kama haendani na wewe, hana matarajio kama ya kwako na hajawa tayari kama wewe ulivyo tayari, hata upigie mbuzi gitaa, hata ukate maji, hata ubembeleze, hata ujishushe ulale nje siku nzima, wiki nzima, ili unaomba, hata ukeshe kwenye maombi unaomba, utakesha, lakini matokeo yake utakuja kusalitiwa. Muda mwingine sio wa kuwalaumu wale watu, lazima ujilaumu wewe kwa sababu hausimamii malengo yako, matarajio yako na nini unakihitaji kwenye maisha. Mapenzi yakikuendesha yanakupa upofu na unaelekea sehemu isiko, unaamini sehemu isiyo sahihi na unakuwa na tumaini sehemu isiyo sahihi. Leo nataka ubadilike. Leo nataka uamue kufanya kitu cha tofauti. Leo nataka uamue kutokuwa mtu wa kawaida. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana kuliko kawaida. See you shining like a star. Thank you.